Welcome to Jesus Grace Center, Mlolongo, the home of grace and favor. You can follow us on YouTube and Facebook at Jesus Grace Center. Come, let's worship together.
Sijui nitaanza wapi.
Amen. Praise God kanisa. Praise God once more. Naitwa Felista Sisi. Tuko na wimbo leo kwa maana hii ni ushuhuda kwetu kwa jambo ambalo lilitutendekea kabla tuoane, na Mungu akatuwezesha tukaweza kushinda, tukamshinda shetani. Tuko na furaha leo kwa kumtukuza Mungu na kumwomba hilo jambo. Haikuwa rahisi.
Sasa iko hivi, ndio tuache kuwazungusha na huku na huku.
Hiyo jambo fulani. Hii jambo fulani ndio inatutatiza hii. Ama namna gani? Hii jambo fulani ambao wanatuambia jambo fulani tu, hii fulani ni nani?
Tulikuwa na kesi kotini, na hiyo kesi ilianza kama hatujaoana. Ilikuwa hivi. Kabla tuoane, huyu akiwa mchumba wangu alikuja akaniambia nataka tuweke kabiashara kidogo na bado hatujaoana. So nikamsupport kidogo, tukaweka hiyo biashara. Venye tuliweka sasa bado tulikuwa tunachumbiana. Tukaendelea endelea kidogo. Nilikuwa siku hiyo, siku moja nakumbuka ilikuwa on Monday. Sasa nikiwa kazini alinipigia simu. Wakati alinipigia simu nikasema acha nichukue. Venye nilichukua, sauti yenye aliongea, sasa nikakuwa ni kama nimeshikwa na wasiwasi, kwa sababu aliniambia nimekuja na nimeshikwa na polisi na nimepelekwa ndani. So what do we do? Nikakuja, nilikimbia, nikakuja, nikikuja kaona hii maneno ilikuwa serious. Nikaenda pale polisi nikampata hapo hapo. Sasa na yeye amefungua pale seli. Nikasema sasa tutafanya aje?
Na mko wa chumba.
Na tuko chumba. Sasa mimi nikasema siku hiyo akalala huko, walikuwa wanatuitisha kitu kama 50,000 hiyo siku ndio wamwachilie. Na mimi sikukuwa na hiyo pesa. Sasa giza ikaingia. Siku ya pili akapelekwa kule Mavoko huko, akaenda akalala huko. Nikaona sasa, wewe Mungu, nimekuwa nikikuomba at least unipatie mtu wa kuoa, na sasa mwenye umenipatia sasa ndio ameshikwa.
Ameshikwa.
Sasa
Amewekwa ndani.
nikaona mambo imekuwa ngumu, na nakwambia paliingia giza kiasi kana kwamba hiyo wakati tulikuwa tunakuja kanisa, mimi natoka Pipeline, yeye anaishi huku lakini tulikuwa tunakuja. Na sasa tukikuja hatukuwa tunajuana sana na pastor, tulikuwa tunamuogopa sana. Bishop tulikuwa tunamuogopa sana.
Zaidi
Sasa hatukuwa tunajuana hivyo na wao hawakuwa wanatujuana. Tulikuwa tunakuja tu tunakaa kule chini na tunaenda tukimaliza ibada. Sasa ameshikwa, pakaingia shida.
ameshikwa.
Venye paliingia shida, tulikuja akaniambia sasa tuinvolve Mungu kwa hii mambo, acha apigie hospital amwambie venye kumeenda.
Wow.
Tukaenda kule ndani sasa akaitishwa 80,000, ikatoka 50 ndio atoke. Sasa venye aliinvolve hospital, pastor hospital na yeye akapigia bishop, wakakuwa wanatuombea at least hiyo pesa tukapata, nikaitafuta. Sasa ile siku nyingine, siku ya Wednesday, akapelekwa Machakos, akaenda akavalishwa zile nguo za jela, si mnazijua?
Akafungwa.
Sasa na mimi nilikuwa silali. Sasa nasema Mungu, kwa nini umeniingiza kwa hii shida yote? Umenichukulia bibi, amefungwa, mchumba.
Si bibi ni mchumba.
Sasa
Yuko ndani.
ako ndani. Sasa paliingia giza. Sasa ile kidogo tunatafuta, shetani anakuja anaiba, ananyakua hiyo, tunabaki hakuna kitu.
Pesa inaenda.
Pesa ikaenda hivyo. Sasa nikasema acha tufanye nini? Nikamwendea huko tena nikiwa sasa na hiyo pesa, nikaenda nikalipa hiyo bond ya 80,000 na nikamtoa. Venye nilimtoa sasa tukarudi, Mungu akakuwa at least ametupatia uhuru.
Sasa tukakuwa tunaenda kotini. Sasa mara kwa mara tunaenda kotini, tunaenda kotini, tuna involve pastor, tuna involve bishop, watukumbuke kwa hiyo kesi
Na saa hiyo harusi inapangwa.
na harusi inapangwa. Sasa kitu ingine giza ikakuwa inaingilia hapo tena. Sasa hiyo maneno haikuwa rahisi. Tukapambana, tukapambana. Sasa kesi ilianza mwezi wa 6 last year. Sasa mpaka tukapiga mpaka mwaka mmoja na kitu 26 ya hii mwezi ilipita. Hii mwezi ilipita 26 ndio hiyo kesi sasa akaenda, ndio ilikuwa siku ya judgment. Sasa venye tumeenda tukiwa pale, yeye ameenda ameshika mtoto bado. Tunasimama hapo tunasikiza vile jaji atasema.
Niliwaambia atasemaje jaji?
Sasa jaji alisoma hiyo kesi akasoma, venye alikuja kusoma akamalizia akasema, hapa sioni kesi na hii kesi imeisha. Sasa nyinyi mko huru, mrudishiwe hata pesa yenu. Hivyo ndio tulipata hiyo ushindi.
Amen.
Na sasa tunataka tuimbie Mungu hiyo wimbo kwamba tuko huru na sasa tunaweza tukamtumikia Mungu.
Hebu nyoosha mikono, pigie Yesu makofi mazuri. Kabla hawajaimba, Biblia inasema Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenitia mafuta kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Kuna kesi ingine moja nangojea ushuhuda na najua nitaipata, hiyo ni yangu naijua. Kuna kesi ingine zilikuwa tatu, moja tulimalizana nayo, hii ya Hawa Yesu naye ametenda. Imebakia kesi ya mtu mwingine wangu mmoja arudishiwe mali yake bila kuhangaishwa na bila kuteseka. Sauti ya Mungu itende kazi haraka iwezekanavyo. Sina kitu kingine ambacho nataka nione huru wa watu ambao Mungu amenipatia. Twende sasa, nitaimba alto.
For you as a couple to serve the Lord. I raise you now to serve the Lord together with the guys behind you. Mama Pastors na Pastor Lea, stand behind her. Nataka msimame hapo mkiniangalia. Jehoshua Hamashiach Elyon Adonai, Mfalme mkuu, Mungu mkuu, Yesu, jemedari wa vita, jemedari wa vita, hakuna kama wewe. Milima yayeyuka kwa sauti yako tu. Jemedari wa vita, hakuna kama wewe. Milima yayeyuka kwa sauti yako. Oh, Yeshua, Yeshua, Adonai, Elyon, Adonai, Mfalme Mungu mkuu, Yesu. Yeshua, Amasia, Elyon, Adonai, Mfalme Mungu mkuu, Yesu. Yeshua, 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 Amasia, Elyon, Adonai, Mfalme mkuu, Mungu mkuu, Yesu. Nyosha mikono, sema Yeshua. Yeshua, Amasia, Elyon, Adonai, Mfalme mkuu, Mungu mkuu, Yesu. Jemedari wa vita, jemedari wa vita, hakuna kama wewe. Milima yayeyuka kwa sauti yako tu. Jemedari, jemedari wa vita, hakuna kama wewe. Milima yayeyuka kwa sauti yako tu. Oh. In the name which is above every name, fill them with the power of your Spirit. Fill them, fill them, fill them, fill them. Fill them now, Jesus. Fill them now, Lord. Fill them now, Jesus. Fill them, Lord. Fill them, Lord. Hallelujah. You are Yahweh, oh God.
Receive these people, they had a wedding. I confirmed them so that they can work together with you, chairman, pastor, mama, receive them. They have been devoted. Wamesikia sauti yangu na wafungulia malango ya baraka. Kama ni magari wakapate, kama ni mashamba wakapate, kama ni maisha mazuri wakaishi. Mioyoni mwao wamenipenda kama vile ulinipenda Yesu, ukanituma kwa ajili ya wote wanisikiao. Na Biblia inaniambia kwamba kila anayesikia sauti yangu husikia sauti yako, maana hawezi sikia sauti ya mgeni. Yesu, pokea utukufu. From today, together with their child, let them receive the favor of God. Security, victory, and power be together with them in Jesus' name. Pokeeni hapo sasa. I wish ningesoma Second Kings chapter number 2 yote, lakini mstari wa kwanza unaongea kitu ambacho ni cha nguvu mno. Second Kings chapter number 2. Hawa watu wa media na watu wa vyombo, njooni hapa, nishikeni mkono, kimbieni, acha kamera ikichukua tu, sita nguvu. Tunahitaji tuwe na umoja. Amen. Na wengi wenu ni vijana. Naomba kuwe na kumakinika na naomba kuwe na kukomaa kimawazo na kumakinika katika kazi ambayo Mungu amekupatia. Si eti kana kwamba hakuna mtu mwingine anaweza kufanya, lakini Mungu amekupatia madhabahu hii ufanye hiyo kazi. Ichangamkie kama vile unaweza kuchangamkia kazi yako, maana Biblia inasema kwamba a servant ngombo yekithito, a what? A diligent servant. That is the person the Lord looks for. Na akiona bidii yako anafanya bidii kuinuka kwako. Akiona kulegea kwako analegea, maana anaona mtendakazi asiyemakinika katika kazi aliyopewa. Baba, naomba umoja kati ya wacheza vyombo na kanisa nzima, hata Bwana kwa ajili ya wale wanatuangalia kupitia YouTube na Facebook, hii media group ukaipatie kumakinika, ili wasikose sehemu moja ambayo inaweza kuwa ni ushuhuda mkubwa na watu wengi wakaokoka, maana kuna wengi wale wanaoangalia. Bwana, naomba ukawapatie neema hii. Ondoa ujana, ondoa kila aina yote ya tabia za ujanani, wape akili ya kukomaa kuifanya kazi yako, maombi, kusoma neno, kuimba na kufanya ile ibada uliowapatia, maana ni watoto wako. Kwa jina la Yesu tuseme amen. Pigie Yesu makofi. Kutoka Jumapili nimetamani kanisa lote liingie katika Roho Mtakatifu, na jambo hili sitaliacha mpaka yule anayetamani kunena na lugha aongee na lugha. Pigie Yesu makofi. Sitaiacha mpaka nione kanisa lote nzima, kila mtu anatembea akiwa amejaa miali ya moto, kupingana na kuangamiza kila aina yote ya vinyamkwela vya kipepo. Maana wakati tulioufikia hauwezekani tu na maombi peke yake, inataka mtu aliyejaa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa njia hii nataka niongee maneno mawili, nimebakisha dakika 3 kama mtaniongezea. Nataka niongee maneno mawili. Ukienda kusoma katika kitabu cha Second Kings chapter number 2, ukiisoma yote ni historia ya Eliya akinyakuliwa. Biblia inasema na ikafika wakati ambao mtumishi wa Mungu alikuwa anyakuliwe. Hebu soma mstari wa kwanza.
Ikawa hapo Bwana
Ikawa hapo Bwana
alipopenda kumpandisha
alipopenda kumpandisha Eliya
mbinguni kwa upepo wa kisulisuli,
mbinguni kwa upepo wa kisulisuli,
Elija alitoka
Eliya alitoka Nilifanywa askofu, sikuitisha kuwa askofu. Iteni Bishop Chai mumuulize, sikuitisha kuwa askofu. Tulienda kununua KBZ. Ilikuwa KBZ nini? Hata neno namba nimesahau. KBZ?
044P.
Mwende anaijua. KBZ 044 P.
P.
Tulipoenda kununua nikapelekea babangu wa kiroho Bishop Chai aiombee. Nilikuwa sijaona yule mke alikuwa amemuoa baada ya mama yetu wa kwanza kufa. Kwa hivyo nilikuwa sijamuona Juliet. Na tukienda kumbe babangu amemwambia mama, kuna mtoto wangu wa kwanza siku ile atakuja hapa nitakuonyesha. Mimi nilikuwa nimeshatoka na nikafungua kanisa huko. Tukifika mlangoni tumebeba bando ya unga, vitu vingi. Tukifika mlangoni akatuambia stop, simameni hapo. Tukasimama. Akaita mama akamwambia, yule mtoto nilikuwa nakuambia ndio huyu. Sasa tukaulizana, mama, tumekosea wapi? Wewe kama kuna mahali tulikosa, tulikuwa tayari tupige magoti angalau tuangalie kama tutasamehewa. Tukitaka kupiga magoti akasema hapana, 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 simameni. Tukasimama. Mama alipokuja akatusalimia, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Oh, wewe ndio Benjamin? Nikasema yes. Ai, babako anakusifiaga sana. Nikasikia sasa niko sawa. Tukitaka kukaa akatuambia hapana, msikae. Tarehe fulani, ni kweli, tarehe fulani mwezi fulani, hata sikumbuki ilikuwa mwezi wa 8. Tuliordiniwa lini? Mwezi wa 8. Akasema ninakuja kukumwagia mafuta ya baba. Hakuniambia mafuta, hakuniambia mafuta ya uaskofu. Aliniambia naja kukumwagia mafuta ya baba. Na ni mimi nimechagua uende utafute vile ambavyo utafanya, uuze chochote, lakini hizo tarehe ndio nakuja kumwagia mafuta. Na ndio nikaja hapa nikatayarisha watu hivi, mkanitayarisha. Alipokuja kunimwagia mafuta babangu wa kiroho, alichukua fimbo yake akanipatia. Juzi nimemwalika, amekuja akienda hospitali, nikamwambia basi tuabudu na wewe. Tulikuwa tumealika nani? Simon Salimu. Nikamwambia baba, njoo upumzike, ndio kesho yake nikupeleke Kijabe. Alipokuja akaona pembe ofisini, akaniambia na kumwagia mafuta tena. Guza mtu mwambie upako haujitafutii. Hapana, hapana, hapana. Ualimu unaweza kujitafutia ukasoma ukawa mwalimu. Umeneja unaweza kusoma management. Kusimamia kampuni unaweza kufundishwa HR. Lakini a chosen by God, no college, no university can choose you. It is the anointing which chooses you. Hebu angalia wakati wa Samueli. Samueli amesimama, ameambiwa nimejichagulia kiongozi katika nyumba ya Yese. Jaza pembe lako mafuta na uende kwa nyumba ya Yese. Usiongee, usiombe, nenda uinue pembe na mafuta iko ndani na hakuna siri. Come on church. Mafuta iko ndani na hakuna siri. Inamisha hiyo pembe, na wakati unainamisha hiyo pembe, yule niliyojichagulia. Geukia mtu mwambie, sio yule ambaye anajichagua. Unajua kuna kitu nowadays watu wanajichagua. Today I came to declare. Today I came to declare. Wale watu wa media, kwa posta zangu zote nisiwahi kupata umeniandika Bishop Mala. Nitakuwa bishop wa huduma, Lakini mimi ni pastor wa wapendwa. Watu wa media wamenisikia? Ukiandika huwa unaandika Pastor Benjamin Mala. Kama kuna mtu anataka ubishop, Tuesday tunakutania hapa, nataka tuangalie nani ambaye anapenda uaskofu. Maana mafuta si cheo. Cheo sio mafuta elimu. Pembe ndio inakubali. Pembe adimini, pembe ndio inakubali. Ni pembe inakubali Bwana. Ni pembe ilinikubali. Nikiambiwa nichaguliwe na watu, nilikuwa na wapendwa walionichukia bure, singekuwa kitu chochote, lakini uinuliwe Bwana, pembe ilikubali. Kidogo kidogo hapa mwaka na twimisi, nasikia njoo bishop akachukua nini? Twimisi, akachukua mafuta. Ni mtu simjui, nilimwalika. Akachukua mafuta akaniambia piga magoti hapa, akanimwagia. Kabla Jokayo aende, niliweka kwa status. Tulikutania na Jokayo Signature Mall. Akaniuliza Benjamin, ananijua Benjamin, anajui Mala. Benjamin umetoka wapi? Nikamwambia sinaishi huku. Akaniambia mimi nimehamia Ukambani, mbona wewe hutaki kunikaribisha huku Ukambani? Nikamwambia karibu. Jokayo alikuwa hubiri hapa Disemba, ndio tulikuwa na appointment. Alishika tu mtoto wangu Sharon akambariki, maana alikuwa bado hajajoin chuo kikuu, akambariki. Wiki hii ameenda pembe mafuta. Tokea mtu mwambie mafuta. Mimi ulindwa na mafuta, ningeachiliwa na mafuta mngenimaliza kitambo, lakini nalindwa na mafuta. Mafuta ndio inanilinda Bwana, maana Mungu anaifuata mafuta. Anachukua kijana wake Elisha, anamwambia Elisha, wakati wa kuenda umefika, hebu twende. Kashika Elisha mkono. Felix usiende Elisha. Akashika, najua unataka kwenda kupika supu, hapana. Akashika Elisha. Wakienda, nenda ukasome, siwasomei maana nimesema nahubiri dakika chache. Wakienda, nataka mniangalie. Wakifika Gilgali, Elija anageukia mtoto wake Eliya, anamwambia tafadhali mwanangu, baki hapa. Anamwambia mtumishi wa Mungu ana test obedience, genuineness, honor. Mtumishi wa Mungu, the true servant of God knows how to test the spiritual. Ndiye amepewa spiritual matter. A true servant of God knows what you are thinking. He knows what you are going through. Mkiniuliza naweza kuwaambia. Hata ukiniuliza wale ambao hawajakuja kanisani naweza kuwaambia fulani ameenda mahali fulani na hajaniambia. Maana true servant of God, anointing. Anointing tunaweza kuombea mtu akiwa Amerika tukiwa hapa na tukaambiwa amepona. Iko na speed kuliko light. We speak in the name of Jesus Christ, let that person be healed. Alafu tukae, anaendeleaje? Ulipotamka neno ndipo ameinuka kitandani. That is the anointing. Anaambia, that is the test. That is the test. Anointing, that is the test. Ambayo inakuletea kusikia kutokuendelea na mtumishi. Maana anointing inachokesha. It is not easy to obey. It is tough to obey. It is not easy to listen. It is tough to listen. Leo hii nahubiria watu, naona mnaniangalia. It is not easy to break your duties.
To obey somebody. Hata wakati mmoja Petro aliuliza, hivi tumekufuata sana namna hii, tutapata faida gani? Alikuwa anafikiria kwamba ataambiwa kama Caleb, nimekupatia milima hili ile ili utawale. Akauliza, Yoshua alipatia Caleb mahali pake, wewe tumekufuata mwanangu. It is not easy. It is not easy. Nitakwambia, naona ni kama mwanangu umechoka na mimi. Sasa kile utafanya ni hivi, tulia. Tulia hapa. Si unanena kwa lugha? Si unaombea watu? Si unatembea na mtumishi? Si wewe ni pastor? Hiyo imetosha. Imetosha, tulia hapa. Huyo ni nani anaongea na Elisha? Na Elisha? Is Elijah anataka mwanae abaki Gilgali. Mwanae naye alikuwa ameconnect. Akasema, baba, sikuachi, ninaenda na wewe mpaka pale uendapo. Elijah hakumwambia hapana, akamwambia sawa sawa, tuendelee. Wakaenda, wakafika Yordan. Akamwambia, mwanangu, hii ni maji na hii inatisha, tafadhali baki hapa angalau ndio niendelee na safari. Anamwambia hapana, geukia jirani yako mwambie ni mtumishi anashawishi mwanae abaki. Sasa akisema hapana, Elijah anaenda kuomba. Saa hiyo ameenda kuomba, ana open another room ya washirika wenzake. Tena si washirika wa kawaida, ni wana wa manabii, wa huduma wenzake, the co-pastors and reverends. Wakati Elijah ameondoka, ndio wanamkujia. Mwambia, huyu jamaa atakuchokesha huyu. Tulikuwa tukiomba, tulikuwa kesha, tukajua ya kwamba anaenda. Haina haja umfuate, maana ataenda kukuacha mahali usipoelewa. Huyu mtu haeleweki. Huduma ya kweli, anointing ya kweli haieleweki. Ikieleweka, it is no more anointing. You will never understand me, you will never understand the true servants of God. Wakati walitaka kuelewa Yesu vizuri sana, ndio wakati ambao kamalaya kalikuja mbio mbio kakampanguza na nywele. Ndio watu wakasema, angalia, tulidhania ni Mesaya, kumbe hata hana upako. A true anointing kills. Hapo umesikia vile kumenyamaza? Breathe in, breathe out. A true anointing can make you to become a prostitute forever in your life. Am I speaking the truth? The more it can heal, the more it can damage. Na ndio maana mnaonanga wale wanaotaka kuwamaliza wanawapatia nafasi ya kusengenya pasta wenu. Anytime umeongea juu ya the anointed, there is 100% if you will not realize quickly, ukimbie. Kuna 100% ya kuishi maisha ambayo hayana hatima. I expected that. Leo hii hakuna ai, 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 ai. Baada ya ai, ai, elewa kile ambacho unacheza nacho. True anointing, am I correct? True anointing can kill. Elisha alipoachiwa ule upako alirudi. Njiani alikutana na vijana, waliimba namna gani? Simu niambie. Hey, kibarangoto, hey, kibarangoto, hey, kibarangoto, hey, pastor ambaye ana maana, hey, mkora ndio huyo anapita, hey. Immediately, woof, zikawakamata, zikararua hao Ambacho ninataka kuanzia leo, hebu nyosha mkono wako useme, Bwana, kama by mistake niliongea kuhusu mtumishi wa Mungu, leo hii nisamehe Bwana, nianze upya. Pigia Yesu makofi, nimekuokoa. Angalau nimekuokoa. Angalau nimekuokoa. Waliraruliwa wakaisha wote. Nenda kwa New Testament upate wana wa Skewa wakichezea anointing. Wameenda wamelipua pepo kama vile Paulo analipuanga. Toka, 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 toka. Unaitwa nani? Na nisikizeni, kama hujawahi kumwagiwa mafuta ukawa mtumishi wa Mungu, jihadhari kujiita majina. Jihadhari. Jihadhari sana. Jihadhari. Watu wanakimbizana waitwe right reverend, bishop, archbishop. Jihadhari. Apostle. Hii majina. Hii majina. Hii majina. Hamjui ya kwamba inatutesa. Saa hii natafuta nani nitampea awe bishop? Maana makanisa nilifungua. Nitaondokaje? Maana when the anointing comes, naona kila mtu ananiangalia kivingine. Leo hii nawafundisha kitu ambacho kitakutajirisha, kitakuinua, kitakubariki na kitakupa mwelekeo. Usicheze na anointing ambayo inaweza kushinda kesi ya mtu ambaye ana lawyer. Ni vile alikuwa anatetemeka hapa, kila kitu yote nikimwambia jaji ataenda kusema hivi, alikuwa anasema hivi. Nikimwambia utaambiwa huna kesi, jaji anamwambia huna kesi. Nikimwambia utaambiwa nenda urudishiwe pesa, alienda akaambiwa hivyo, mpaka wakaniandikia message kama kitabu nzima. Aliniandikia message akiniambia, Bishop, nimekuamini kabisa, nimekuamini. Huyu ndiye akaniambia anakuja kuimba. Amen, weka huru. Sikuwa na kama anaimba hiyo wimbo, na ndio nimeimbisha wiki nzima yote. Elisha, hii mto itakubeba mwanangu, nisikuchokeshe. Binti yangu nisikuchokeshe. Sasa uende ukapigane. Hapo ndio Israeli walimaliziwa. Namaliza. Ndugu. Oh, go, pole. Elisha. Naambia ni Elisha si ndugu. Elisha. Elisha. Kwani nafikiri sijui story zile ambazo unapigia kwa na watu? Niulize, njoo kwangu ofisini uniulize, nitakwambia fulani alikuambiaje na fulani naye alikuambiaje na fulani naye alisemaje na fulani. Maana anointing hiyo iliyo kuelevate to become a pastor, still that anointing is the one speaking to you. It knows when you sleep. Unakumbuka wakati mmoja kama yule Gehazi ndio aponye kalienda kusema namna gani, kuna mtumishi wa Mungu ambaye anajua unachofikiria hata ukiwa bedroom. He knows. Leo hii mnaniangalia namna gani? Mpaka admin anakaa kama anataka kukimbia. Ameshika kiti namna hii. Na ubiri juu ya anointing. Anointing. Kuitunza anointing si rahisi. Si rahisi. Maadui wa kukumaliza. Gladys, uliimba hapa, nilikuona ukiwa una kawimbo hata kamoja. Hapa tulikuwa tunakula unatupikia hapa nini? Sio ile manyanya. Na kila na ndugu alikuwa anaitwa Francis alikuwa anakaa hapa kanisani. Ndio nikakwambia nenda uweke biashara yako. Na ukaanza kupigwa vita na yule mwenzako ambao ni wa rangi. Ukaja hapa ukilia. The anointing which elevated you, it is the anointing which can elevate you still. Now no one else has that anointing. So, wakati utakapoidumisha hiyo anointing, Wakati ambapo utakaa na hiyo anointing, when others are destroyed, God of heaven will save. Nataka nimalize, maana hii mama nikihubiri nitahubiri mpaka jioni, hata wewe unaisikia. Ningekuachia hii ungeendelea. Imagine who is Rahab? Si mnijibu wale mnasoma Biblia, who is Rahab? Rahabu ni nani? Rahabu alikuwa nani? Kahaba mkubwa. Lakini watu wapelelezi wametumwa. Walipoenda wakaingia kwa nyumba ya nani? Ya Rahab. When they entered in the house of Rahab, the anointing destroyed the prostitution and commanded from the womb of Rahab, that is where Messiah will come from. Nenda usome Mathayo, utapata imesoma Mathayo kutoka genealogy inakuja kufika mahali ambapo Rahabu anatajwa katika kizazi cha Yesu. Maana anointing ikiingia ndani yako, it will elevate you to the level of the standard of God. Baki hapa Yordani. Akasema sibaki. That is the first time anafundishwa juu ya kugawanya bahari. Akaona Elijah amechukua ile nguo yake kachapa maji. Biblia inasema na wana wa manabii wakawaona wakivuka wao wawili. Unajua shida ya wana wa manabii hawaendangi na nyinyi, wanaacha wamewasha moto vita, alafu hawaendangi na nyinyi. Mniangalie, shida ya wana wa manabii wanaacha wamewasha moto, mkipigana wanaondoka. Si mimi nilisema, sio mimi. Nyinyi mnaachwa, mmeshikania mashati, ulinisema, uliniongelea. Ni wana wa manabii wanasema wamewaona wakivuka bahari, wakivuka Jordan mahali pakavu. Walipovuka ng'ambo ile, ndio Elijah anaangalia, anaona huyu kijana ameamua kutokuniacha. Can I tell you something, Mwaka? When I met Jokayo, aliniambia tukiwa pale kwa lift, akaniambia your generations hawajui kutafuta ili tuwaachie tulicho nacho. Akaniambia it is weird that we will go with it. Pamoja na kuwa mwanzilishi wa deliverance, tell me who is carrying the anointing of Jokayo. Ameenda nayo. Maana the generation ambayo iko waliokuwa nyuma yake, badala ya kuona upako ulio kwa Jokayo, walipigania uongozi wa deliverance. Walipigania wawe ndio the bosses. Walipigania wawe ndio wanasimamia deliverance. The guy has gone. Niliambia Mungu sitaacha chai aende, nitamnyonya kote kaishe. Kitambo chai aseme ya kwamba anaenda, nitakuwa nimenyonya ile upako alio nayo yote. Na kama kuna wengine wa hapa, mimi alinishika mkono Jokayo akanitamkia maneno. Kwa hivyo nimekuwa na kidogo tu, na mwanangu binti yangu ameenda na kadogo. Ni kubwa. Lakini wewe ndio maana badala ya kuona Mungu unaona malalamiko kanisani. Hakuna kitu kingine unaonanga, vitu visivyofaa, mahali ambao hapafai, mahali ambao tunaanguka. Hakuna mahali tunaanguka, tunaendelea sawa. Is it true, pastors? Tunaendelea vizuri sana. Msishtuliwe na wale ambao wameinuka siku hizi. By the way, tutaenda Kajiado mimi na wewe. Kuna bishop anaitwa Bishop Michael Musau, nililipa 30 40,000 nipewe honorary doctorate. Na huyo jamaa hajanirudishia pesa. Actually hata nikupatia simu umpigie. Nilipeana 40,000. Nilipeana kwa roho safi. Maana nilikuwa nataka niwe daktari. Dr. Bishop Reverend Benjamin Apostle Mala.
Juzi last year but one, Daystar waliniita niende ni lecture about the church history. Na maana sikuwa nimefanya BA. Wakaniambia kwamba niende ni lecture about the church history, how church came in Africa. Nikaangalia nikasema, hey, hii hapa nitaenda ku hey. Waniite nikahubirie watu watoke makaburini. Lazaro toka kaburini, na Lazaro akafufuka. Hiyo niko sawa hapo. Lakini kwenda kulecture juu ya the church history, unakumbuka vile ilitusumbua the church history? Yeah. Sasa nikakumbuka, oh, kuna bishop rafiki yangu ambaye ako na doctorate. Nikampigia nikamwambia, Bishop, kuna huduma mahali na unalipwa 50 baada ya lecture. Hata ilikuwa offer ya 50,000. 3 hours, 2 classes, 50,000. Hao wanaume wanakulanga vizuri eh? So nikamwambia Daystar University wanataka mtu aende akalecture juu ya church history. Daktari, si utaenda? Akaniambia yes, nitaenda. Do you know what happened? Alipoenda akasimama mbele, aliambiwa na lecturer, tafadhali daktari, kitu cha kwanza kabla hujatuambia, before you tell us about the church history, can you tell us about the systematic theology? Systematic theology. Akasubaa. Mwingine akauliza, doctor, what is theology? Akainuka akasema, nowadays we don't do things using theology, we use the Holy Spirit. Alisikia kengele imegongwa, kili, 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 kili. Akaambiwa your class is over. Nikapigiwa nikaambiwa, Bishop, umetu discouraged. Your bishop did not speak about systematic theology. Okay, tuachane na hiyo. Walipofika ng'ambo, anaambiwa sasa ukweli wa mambo, kijana, ninaondoka, omba utakacho. Kanisa, namaliza. Huyu aliye mbele yenu ana kila chochote ushawahi kuota. That's why uliletwa kwake. Huyu anayeongea ako na kila chochote. Niko na waume wazuri, niko na wake wazuri, niko na gari nzuri, niko na biashara nzuri, niko na, sio nitajie, niko na amani, niko na familia, niko na kila kitu. Lakini kitendawili ni omba utakacho. Maana vekamuvoyeles kekamunengeles. Na nimemaliza. Vekamuvoyeles kekamunengeles. Yaani maana yake kuna ka system ka kuomba ambao huwezi ukakatazwa kitu chochote kile. Kuna mtu akikuomba kitu lazima utaipata. Leo hii nilikuwa naongea juu ya anointing. This anointing is ready even to raise your family. This anointing is ready even to raise the entire of your entire families. Nimeijaribu, and I can tell you for free, I have never seen God disappointing me. I tell you the truth. Everything I plan, God makes it to come to pass. Hata kama ina cost millions and millions, anatengeneza njia katikati ya bahari mpaka nilichotamani kama mtoto wake. Anointing makes it. Pea kama mjukuu, hauna bahati. Anointing makes it. Wapendwa, mko na kila kitu yote. Leo hii namaliza, mko na kila kitu yote, lakini shida yenu hamjui kuitunza anointing. Ndio nitahubiri Jumapili, maana leo nilikuwa naongea juu ya anointing, jinsi unaweza kutunza anointing.
The way you can maintain it until you become what you are. Kwa kuhubiri nikifika miaka 70 na kitu, mimi sitaendelea kung'ang'ana na hao vijana. Tutakuja tuwaachie waendelee, tuwe tunawapangia. Lakini nikija kumaliza kuretire, it is my prayer that I will leave inheritance to my children and the children of my children. Hakuna mjukuu wangu atateseka. Hakuna mtoto wangu atateseka. Kwa hivyo wale mnataka wateseke, tafadhali fungeni virago, ufungie kwa kabati, maana they are the children of the anointed. Haiwezekani. Maana the anointing will do when I am not there. Can you imagine Elisha alikuja kuzikwa na wanajeshi akatuma juu ya kaburi yake, anafufuka, mfu anafufua. Mfu, mifupa inafufua mfu. It means Elisha angetaka asife angekufa. Lakini kwa sababu ya hiyo anointing, the Lord elevated him. Avoid unreasonable reasons why you cannot serve God. Avoid the unreasonable reasons why you cannot serve God. Kuna watu ambao tukisema tutumikie Mungu, mnasema kwamba ndio siku yangu ya kuvua. Kwani sisi tunatembeanga uchi? Unajua watoto wangu, kwani sisi hatuna watoto? Tukianza kutoa, wewe ndio masikini mbaya kanisani. Hata umeanza kuzuzia kuja ibada. Si unaona vile ambao, maana tukisema kuna utoaji, at least until the giving is over. Jikakamue hata kama ni shilingi 2 uko nayo, uambie Bwana, hii 2 niko nayo ndio nitasimama nayo, maana inapendeza mbele yako. The anointing will elevate you. Not every voice is from God. Be careful. Guza jirani yako mwambie, not every voice comes from God. Mwambie zingine ni za sons of the prophets. Zingine ni za sons of the. Lazima uelewe masauti. Watumishi wa Mungu, sio kila mtu ambaye anaruhusiwa kuwekelea watu hapa mikono. Kuanzia leo nisione mgeni anayewekelea watu mikono. Mtu atoke anywhere, awe na uhuru wa kuwekelea watu mikono, ama awe na uhuru wa kukutana na vikundi vya hapa kanisani. Mtu akitaka kukutana na kikundi chochote kile niulizwe. Maana tumefika kipindi hatari katika lango. Tumefika kipindi ambacho ni akina Mackenzie ni wengi. Asifiwe Yesu. Ninasema akina Mackenzie ni wengi. Naweza kukutana mtu mkakaa kikao, kikundi kasambaratika, kaishiwa na nguvu, na ni kikao tu mmekaa, akaema akatoa sauti ya nyoka mkali. Jihadharini, sio kila prophet ambao ni anastahili kuutabiria, na mjihadhari na wale ambao ni wale ambao wana miungu iliibwa na Musyoka. Musyoka alisema namna gani? Ngai cia ngungani. We Wakamba, ngai cia ngungani ciela tigiye maweku. Miungu ya mapangoni ambayo inaitisha kuku haiwezi kukubariki mpaka akule kuku. Umelaaniwa, ninaonyeshwa, ninaonyeshwa. Mwambie hata mimi nilionyeshwa. Nilionyeshwa utaweza kubarikiwa Mama Baraka mpaka uende utafute 7,000, na wewe kwanza nyumba hujalipa bwana. Na mtu anakuitisha pesa, mwambie kwanza nipatie nilipe. Alafu kutoka pale Yesu alitengeneza mkate ndio mikate iwe. Our God is a God who solves the problem. It's not a God who causes problem. It's a God who solves problems. The Lord is faithful. Simama nikuombee. Leo sikuwa nataka. Hey, dakika zangu 5 zimekuwa 30.
Oh, nikisema dakika 5 wewe unafuliza ile nini? Po, ndio nijua kwamba nimepitisha. Lakini leo kama kuna siku nilihubiri dakika chache ni leo. Maana nimechukua saa 7 kamili. Saa hii ni only 35 minutes. Si unipigie makofi, nimechukua only 35 minutes. Amen. Lakini kwa sababu nilihudumia watu sana, na ndio maana sikuwa nataka jambo lingine. Sunday nitakuwa naongea juu ya maintaining the anointing. Untouchable, unanisikiza watu wa media? Untouchable presence. Hii ndio utasema kama Daudi, hata nikipita katikati la bonde la uvuli wa mauti. Unaambia mtu, unampigia simu, unamwambia sikuogopi. Mama anakuambia kama ndugu yangu mmoja aliniambia wameenda nyumbani wakapata wamepandiwa kichwa ya mbuzi. Naambia dadi, tumepandiwa kichwa ya mbuzi. Nikamwambia ni ya jana ama ni ya leo? Kaniambia hata imeletwa asubuhi. Nikamwambia karanga ukule. Maana untouchable anointing. Wakati unasikia don't touch the anointed one of the Lord, Sunday nitakufanya kisinga cha moto. Ukienda kukaa mahali hivi, hata kama ni nyumbani kwenu na kuna mama mganga mchawi analipuka peke yake, saa hiyo ndio utajua wewe ni nani. Hata kama hujui kuongea lugha, utasikia kalugha kamekujia kama sodorobosa. Hey! Maana umekaa zitalipuka. The presence. Pale Daystar nilienda nikakula nyama kilo juzi, na nilikuwa peke yangu, lakini nilisikia njaa sana sana. Mama, mbona unaangalia namna hiyo? Nitatubu bwana. Nikakula nyama kilo, na nilipokuja kwa nyumba pia nilikula, nikakula nyama kilo. Sasa wakati ambao nimekula ile nyama, nilikuwa peke yangu, nimekaa mahali peke yangu, nikakatuanga kanyama kakaisha. Na saa hiyo Justus nimemwacha mahali, nikatuanga kakaisha. Nilipomaliza nikiosha mikono, nikaambiwa Bishop Mala. Nikasema yes. Kaambiwa your bill has been cleared. Mpaka leo sijui nani aliclear, lakini my bill was cleared. The anointing that elevates and brings things you have never asked for. Inakuletea vitu ambavyo hujawahi kuviulizia. Inakuletea vitu ambavyo hujawahi kuulizia. This is the anointing the Lord will give you. Nyosha mikono yako nikuombee. Everlasting Father, in Jesus' name, I have prayed for the church on Sunday. Today I prayed for the ministers. And Father Lord, I pray for every member of this church. Give them something to do to become ministers together with us. Those who are singers, may you break the spirit of fear. Give them to join the singers in whatever area, either praise and worship or choirs, and the royals. Raise this church to the standard that the enemy will know that God, you are together with us. I give you glory because you have done it, O God. Secure us from the sons of the prophets and give us to continue persistence until we see what we have ever dreamed about our lives. Myself, I have not reached where you showed me. I'm still pursuing so that I can see it. And I know one day I will stand and declare and praise and say, this is what the Lord you gave me in the year 1998. Father, I thank you because you are doing it for the honor and glory of your holy name. For it is in Jesus' name we pray. Say amen.